Sasa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania upande wa Ziwa Nyasa ina jumla ya meli tatu. Meli mbili ni za mizigo na meli moja ya abiria. Meli ya MV Njombe na MV Ruvuma ambayo kila moja ina uwezo wa kubeba mizigo tani 1000, hizo zimeshakamilika na zinafanya safari katika bandari za Ziwa Nyasa tangu mwaka 2017 mwezi Julai zimekuwa zikifanya safari katika upande bandari za ukanda wa bandari za Ziwa Nyasa. Meli ya abiria ambayo ni MV Mbeya 2, hiyo bado haijakamilika. Tunatarajia kwamba mpaka kufikia mwezi Septemba itakuwa imeshakamilika na itaanza safari zake katika bandari za Ziwa Nyasa. Meli hiyo ina uwezo wa kupakia abiria 200 na mizigo tani 200 kwa wakati mmoja. Na tunatarajia kwamba kukamilika kwa meli hiyo ya abiria kutaenda kuondoa changamoto ya usafiri ziwani, sababu sasa hivi hakuna chombo chochote cha kuaminika ambacho kinafanya safari ziwani. Watu wengi wamekuwa wakitumia maboti na mashua, lakini hakuna chombo madhubuti ambacho kinafanya safari ziwani. Kwa hiyo ujio wa meli ya MV Mbeya 2 maana yake unaenda kuondoa ile changamoto ya usafiri ambayo imekuwepo muda mrefu katika ziwa, na inaenda kwa sababu ziwa hili ni hatari kidogo, lina mawimbi makubwa. Kwa hiyo inaenda kuimarisha usalama wa abiria na mizigo ambao wanatumia ziwa katika kama na njia yao usafiri kwenda sehemu mbalimbali. Ujenzi wa meli hii umefikia asilimia zaidi ya 82.